Baada ya kupokea kichapo cha mabao 3-1 katika mchezo wa siku ya jana, klabu ya Arsenal ambao walikipata kutoka kwa Manchester United, meneja wa klabu hiyo Mikel Arteta pamoja na Martin Odegaard wao wamepeleka lawama kwa mwamuzi wa mchezo wa siku ya jana. Kwanza wakimshutumu kwa kukataa bao la Gabriel Martinelli katika dakika ya 12, wakisema kwamba walionewa na kwamba lilikuwa ni goli, kwa hivyo walidhulumiwa. Lakini katika kauli hiyo, mchambuzi wa masuala ya soka katika taifa la Uingereza Roy Keane yeye anasema kwamba amechoshwa na visingizio ambavyo wamekuwa wakivitoa klabu ya Arsenal, hasa pale ambapo wanapokuwa wamefungwa. Bao lilipatikana na hiyo ilikuwa ni mara baada ya Martinelli kuwa amepokea pasi kutoka kwake Bukayo Saka, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya Christian Eriksen kuwa amenyang'anywa mpira na Martin Odegaard, na mwisho wa siku likawa bao, lakini hata hivyo haikuwa tena ni goli, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya referee yeye kuwa amesema sio goli, licha ya kwamba taarifa zinasema kwamba yule mwamuzi ambaye alikuwa katika VAR alimshauri referee waende wakatazame, lakini pia alisema kwamba halikuwa goli. Lakini mbali na hivyo, Arteta ameendelea kuzungumza, akizungumzia baadhi ya fouls tofauti tofauti ambazo anaamini pia kwa upande wao walistahili kuzipata, lakini refari akawa kidogo hakuwapa nafasi hiyo, na mwisho wa siku akatokea hayo ambayo yametokea. Nikimnukuu hapa Mikel Arteta anasema kwamba tofauti na kunyimwa bao, kisha kulikuwa na penalty kwa Bukayo Saka na Tyrone Mings, lakini ilionekana kama hakuna ambacho kilifanyika. Faulo nyingi pia zilifanyika, kulikuwa na rafu kali na hakuna kadi za njano kwa sababu ya kitu kidogo tu kinachoitwa kuwa ni mechi kubwa. Ni vigumu sana kukubali, amesema Mikel Arteta akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana. Mwanzoni ni kama vile ilikuwa ni pengine labda wao ndo wangeshinda, lakini mambo yakageuka. Nafasi chache ambazo zilipatikana kwa wachezaji wa Manchester United ndo hizo hizo pia wakazitumia na kufikisha mabao 3-1 katika mchezo ambao umemalizika kwa mashabiki wa Arsenal wakitoka vichwa chini wakijiuliza hasa ni nini ambacho kimetokea, wasiamini chochote kile ambacho wamekiona kwa sasa. Kwa matokeo ya siku ya jana sasa yanamfanya Manchester United kuwa katika nafasi ya 5 aliyokuwa nayo mwanzo, lakini safari hii pointi zikiongezeka akiwa na pointi 12 nyuma ya Brighton ambao wao wana pointi 13 katika nafasi ya 4, lakini pia nafasi ya tatu ni Tottenham Hotspur wana point 14. Manchester City wanasalia katika nafasi ya pili wakiwa na point 14, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wao kuwa wametoka sare katika mchezo wa mwisho katika wikendi hii hapa. Lakini pia kwa upande wa Arsenal wao wakisalia katika nafasi ya kwanza ile ile wakiwa na pointi zao 15, kukiwa hakuna ongezeko la pointi nyingine kwa sababu tayari pointi tatu zote zimekwisha kuondoka. Chelsea wao wako nafasi ya 6 wakiwa na point 10, Liverpool nafasi ya 7 wakiwa na point 9, lakini mwisho kabisa kule chini nafasi ya mwisho, nafasi ya 20 anaishikilia Leicester City akiwa na pointi 1 tu mkononi mwake, lakini Nottingham Forest wao wakiwa na pointi 4 katika nafasi ya 19. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika upande mzima wa ligi kuu katika taifa la Uingereza. Unaweza ukapita katika chati ukatazama hata timu nyingine zote ambazo sikuzitaja hapa: Fulham, Newcastle, Southampton, Bournemouth, Wolves, Crystal Palace na nyingine huko, utapata majibu wao wapo katika nafasi ya ngapi.